Hello, what's up guys? Inakuaje hapa ni ndugu yenu Byax Pictures. Yeah. AKA Mr. Visionary. Yeah, guys, leo tunakwenda tena kwenye kipindi cha React with BP. Na guys, kabla tujaingia kwenye reaction yetu, naomba kwanza mtu follow kwenye Facebook, kuna VdmediaDzaleka na VdmediaMaratown. Pia kwenye TikTok tupo kama VD Media Updates. Pia kwenye Instagram tupo kama vile VD Media Updates. Of course, pia kwenye YouTube channel yetu mnaweza mkasubscribe, bila kusahau kutuachia like, comment na bila kusahau kushare reaction hii kama utaipenda, na hata pia ikibidi mfikie msanii husika. Yeah guys, ngoma ya leo ni ngoma ya msanii ambaye wengi wanamfahamu hapa Maratown, ni Sauti ya Bei. Ngoma inaitwa Raputeca. Yeah. Hey. Raputeca. Okay. Yeah, naona video hapa kama sio official video bali ni official visualizer ambayo imetoka jana. Oh, tunaweza tukauplay ngoma tunayo kwa sasa. Okay. Wengi wanamfahamu Sauti ya Bei kama msanii ambaye msanii wa viewers nini anaua. Ya, ila hii hapa ndo ina siku moja imetoka kipindi na shoot video hapa, ina siku moja video, ila no mara wao. Okay.
Imagine.
Ya, naona kama ni audio ameitengenezea kwa JU pale Nampula. Okay. Oh, yeah, video director ni Chris Maker. Okay, yeah. Na expect vitu vizuri basi hapa.
Desde que me
Ya, naweza nikasema kwanza production, tukiangalia intro ya wimbo nini, naona production kama ipo fresh kabisa. Tunajua JU ni producer mkubwa hapa Nampula na ameitendea haki, naweza nikasema hivi.
Desde que me nasci, nunca vi mulher que mexe assim.
Yeah, guys. Yeah, mimi first of all mi sio msanii na mimi ni shabiki wa mziki, mdau wa mziki, napenda mziki, naishi na wasanii na mambo mengi tunayasikia na maoni tunayatoa. But Sauti ya Bei kuna acha kwa tusikie tena hapa. Yeah.
Desde que me nasci, nunca vi
Desde que me nasci. Kwanza kuna tatizo ya lugha, lugha ya Kireno. Yani lugha ambayo naielewa of course na nitaiongelea pia. Desde que me nasci, of course grammatically ni X amekosea. Yeah, ndo hivyo. Desde que nasci ingekuwa ni sahihi zaidi kuliko desde que me nasci. Ya hapa Sauti ya Bei ume meter agua.
mulher que mexe assim.
Okay.
Desde que me nasci, nunca vi mulher que mexe assim. Rabo dela bate parece yeah. Você demais. Tu
Yeah, hapa Raputeca, pia kwenye title ya wimbo Sauti ya Bei umekosea. I think ingekuwa Raputeca inge make most sense, ya faria mais sentido, lakini Raputeca ni kile Kireno kabisa cha Nampula ambacho kwenye sehemu ya B wanaweka P, sehemu ya T na sehemu ya D wanaweka T, sehemu ya B wanaweka P, na ndo ameingia kwenye huo mfumo. Ni kitu ambacho kipo wrong. And then kitu kingine, uimbaji wa Sauti ya Bei, I don't know why, ni kama sijui kama ndo tumemzoea, but wapi kabisa hajamatch kwenye beat, hajamatch kwenye ngoma, wapi.
essa louca parece yeah. Você
Alafu kuna hizi sauti za chini hapa, ni kitu ambacho wapi kabisa, ni kama ya ndo hivyo hajamatch kabisa kwenye beat.
Na hata ukifata nani historia ya ngoma au historia ya wimbo, anakuambia kama desde que nasci nunca vi uma mulher que mexe assim, yani tokea nimezaliwa sijawahi kuona mwanamke ambaye ana mesh, ana shake like this, lakini hatujaona mtu yote ana shake, tunaona modo kama ana haya, sijui kama amemforce hivi, I don't know.
Abudera bate para se yeah. Você tu és louca, eu rendo tua corpo fofa, você
Na kuna maneno mengine ambayo hayasikiki kabisa, ni vigumu kuyasikia, ni vigumu kuyaelewa yani.
vai ser.
Na hichi ndio kitu ambacho kinaua message ya ngoma. Hichi kitu kinaua sana message ya ngoma kwa sababu ni vigumu sana kusikiliza anaongea nini. Yeah.
Tu és louca, eu
Tuweza loka tuweza something like this, lakini ni jambo ambalo alijamechi sana. Na kingine kitu kwenye video Chris Maker sijui, lakini kuna upungufu wa mwangaza. Siwezi nikasema kwenye video nzima kama tunavyoona hapa, ukimwangalia msanii pale ni kama kuna uhaba wa mwangaza. Ukiona background unaona kila kitu cha nyuma, ila kwenye msanii unashindwa kumuona msanii. Yaani tatizo ya mwangaza hapa. Nahisi Chris Maker ni director ambaye anaelewa, itabidi kurekebisha hili jambo. Hatujui kwenye malipo yenu kama mlitembezana je, ila kwenye jambo hili hapa
rendo tua corpo fofa, você vai ser minha. Copo mata fome, brilha tipo
madensa bro.
sole, foge de louvore.
Cha kwanza ni waona wa dancer fresh hapa.
Mata fome, brilha tipo sole, foge de louvore. Da caçadore.
Unaona kwenye kutengeneza video kuna harakati nyingi ambazo inabidi tu tunazingatia. Bro, sijaona umuhimu wote wa kuwa madensa hapa wa kuwaweka, sijui kama walitaka tu wachanganye image, lakini hakuna umuhimu wowote wa kuweka wa madensa hapa. Na madensa ni kama wana dance bro. Wapi kabisa.
Quando passa só é atiana kwenyu. Fanja pidando, ringa fanja pidando, ringa matu.
Yeah, of course that's why I'm saying ndo kitu ambacho nilikuwa nakiongelea.
Kismata
Tukiangalia kwenye baadhi ya text ni kama mwangaza ndo unasumbua, na ndio kitu ambacho nilikuwa naongelea kwa upande wa director wa video Chris Maker. Ni jambo ambalo kabisa inabidi kulizingatia, inabidi kulichukulia hatua. Kuna background, ukitizama kwenye background ni kama unaona kila kitu clear, lakini ukija kutizama kwa ng'ambo ya msanii ambayo yupo nani mbele kabisa unashindwa kumtizama. Hicho ni yani, tuseme tunaweza tukasema hiyo ni tatizo kabisa ya light. Basi itabidi director naye azingatie hili jambo for next jobs, for next projects, itabidi azingatie hili jambo kabisa.
atiana kwenyu. Fanja pidando, ringa matu. Kismata kale kamuda dum dum dum. Yeah,
Ya tujafika kwenye chorus bado, ila ni kama ya ndo hivyo, sauti ya Bei hajamatch sana kwenye ngoma. Sijui kama ni tatizo ya uandishi, kama ni kiprofessional zaidi, na kama tulivyosema video vixen ni kama amefosiwa. Yeah, but it is what it is. Yeah, kuna jambo lingine ambalo kwanza Sauti ya Bei anapaswa pongezi, ni jamaa ambaye uwekezaji tu kwenye fashion, kwenye kuvaa, ni jamaa ambaye kabisa anakuwa anajitahidi, ila sometimes ni mambo ambayo kama haya match na location au sehemu. Tunaona hapa kama video vixen anajaribu kubadili nguo, ila msanii wapi kabisa. Hata tukijaribu kurudia baadhi ya takes tuone baadhi ya sehemu, kuna sehemu video vixen anabadili, ila tukiangalia msanii is the same, nalo ni jambo ambalo la kuangalia kwanza Sauti ya Bei. Yeah, itabidi kujirekebisha kwenye hizi hatua hizi.
Yeah, na kingine kitu inabidi kwanza kieleweke ni kwamba my opinion sio, I'm not judge. Mi sio judge wala nini, ni my personal opinion. Jambo ambalo naliongelea hapa ni maoni yangu. Of course ngoma imeanza mpaka imefika hapa, sijapenda ni video ni ngoma, ni na usikiliza basi tu, lakini kwa upande wa mvuto no melody wapi kabisa. Okay. Yeah, I think ndo chorus hii. Kwa hiyo basi tusubirie drop ya pili kama itakuwaje. Yeah. Madensa wapi kabisa, hapakuwa na umuhimu wote ule wa kuweka madensa hapa. Okay.
Ne doute pas, j'aime trop ma vie. Je suis sans toi, mon ami. You pour la vie. Je t'aime
Ah? Naona ni Kifaransa nini, tumehamia Paris.
sans toi, mon ami.
Okay.
You pour la vie. Je t'aime pour la vie.
Okay.
Je t'ai créé pour toi, je te suivrai là. Ne doute pas
Ah bro, hatujui Kifaransa lakini tusidanganyane bro. Yeah, tusidanganyane bro.
que je serai toujours à toi, vraiment je
Yeah, Sauti ya Bei bro, weka lyrics ya wimbo hapa, weka lyrics ya wimbo hapa. Tunahitaji lyrics ya wimbo hapa. Yeah, tunahitaji kabisa tusikie nani nini sababu za au tusikie tuone kwanza ni kitu gani ambacho kinaendeka hapa.
suis.
Da.
Some compatible. When you move your body on my body, making my heart beat like a go go go.
Okay.
Quando mexe assim, toba
Yeah, of course na Kiingereza pia tunajaribu kisikia hapa but eish, eish. Okay.
faz pegar topic, zum zum zum. Unapendeza bebe, ndo maana
Yeah, tukihesabu languages ni kama tumesikia lugha Kiswahili, Kiportuguese, Kimakua, Kiingereza, na Kifaransa pia. Almost five languages on one song. I don't know, sijui unalenga nini I say, kwa sababu ni vigumu upate mtu ambaye anaongea Kiingereza, Kifaransa, Kimakua, Kireno, Kiswahili, five languages ni vigumu, ila Sauti ya Bei bro. Unaona kama ingekuwa rahisi ungewekeza hata kwenye masomo nini.
nakupenda.
Okay.
Urikeza kadari inveja, sua beleza. Niwe na turu, tu, tu, turu.
Okay, that's bridge, I think so.
Tu, tu, turu.
Yep. Okay. Yeah, nice, ndo drop ya pili imemalizika hapo. I think ni jambo ambalo nimeshaliongelea la full of language. Yani kuna lugha nyingi ambazo zimeongelewa but I don't think kama kulikuwa na umuhimu wowote ule, but ni uandishi. Yeah, madensa walikuwa na one location na yeah. Yeah. Okay. Okay. Yeah, ila kwa upande wa producer ni kama tunaweza tukasema amekutendea haki ngoma, kwa sababu JU wote tunamjua ni producer ambaye kwenye ngo zake ana play well, ana play vizuri, ila naweza nikasema mtu ambaye amedisappoint ngoma ni msanii kwa za kutendea haki kweli, kwa personal opinion. Ndio hivyo. Okay.
Yeah, video tumeiona, ngoma tumeisikia, but kama nilivyosema, yeah, producer alijaribu kwa uwezo wake, lakini sikuwagi naamini sana kama producer ndo kila kitu kwenye wimbo, but msanii kama huja play part yako, hata uwe na producer mkali sana bro, ni vigumu sana ngoma itoke na ladha ya wimbo. Na ya ndo hicho ambacho tumekiona kwenye Sauti ya Bei, ngoma Raputeca bro. Ya ngoma iko simple sana, iko simple sana kweli. Kwa level ambazo tunataka tufikie, ni ngoma ambayo hatuwezi tukaipeleka kwenye level za hali ya juu ya, na ni mwendo sasa, inabidi tuangalie tuwekeze sana kwenye quality ya sauti zetu bila kutegemea kwanza mastering nini, auto tune, bila kutegemea hivyo vyote. Inabidi tuwekeze kwenye kujua kuimba aise. Na hisi wasanii ndo mtatupush sisi wengine wadau wa mziki kuendelea kufanya zingine content nzuri kama nyinyi wenyewe mtawekeza kwanza kwenye kazi zenu. I think ngoma ya nimeisikia ipo simple sana ya ndo hilo ambalo naweza nikaliongelea. 1 to 10 naweza nikaipatia hata 3 or 4. Yeah, it's fine. But hapa ilikuwa ni Byax's Speeches aka Mr Visionary kwenye Reaction with BP. Bila kusahau unaweza ukasubscribe kwenye YouTube channel yetu, unaweza ukatufollow pia kwenye VdmediaDzaleka, VdmediaMaratown. Pia tupo kwenye TikTok na Instagram kama VD Media Updates. Guys, it was your boy. Shout out kwa Arbino, shout out kwa Daniel Lion Binga, nigga, Zas.